الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tukiwa tuendelea na darsa yetu hini ya baadhi ya alama na kiyama, ama kiyama na baadhi ya alama zake. Tulizungumza jana tukamaliza katika habari ya Yajuj na Majuj, ambapo tulikuwa tumeanza katika darsa ya juzi na darsa ya jana tukakamilisha kuzungumza kuhusu viumbe hawa. Leo twaingia katika alama nyingine miongoni mwa alama za kiyama, ambapo ni kuhusu jambo zima la adabba kama alivyotajwa na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba miongoni mwa alama za kiyama, utakapoliona jambo hilo jua kwamba kiyama kiko tayari kusimama. Mtume asema ni adaba, mnyama. Kutatokea mnyama ambaye mnyama huyo kutokea kwake tu ni alama ya kwamba kiyama tayari. Na hizi tunazozizungumza kuanzia ile ya Yajuj na Majuj pamoja na hii ni katika zile alamatu saa al-kubra, alama za kiyama zile kubwa ambazo zikitokea basi kiyama kiko hapo katika nyuma yake. Hizi ndogo ndogo ambazo nyingi tumeziona, hizi ndogo ndogo ambazo kila siku zaonekana, hizi ni alama za kiyama, lakini sio zile alama kubwa kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallama amezitaja hizo ndogo ndogo nyingi, kama alipotuambia la taqumu saatu hatta yatabaha nnasu fil masajid, kiyama hakitosimama mpaka watu wawe wakijifakhiri katika misikiti. Sehemu ya mtu kujisifu, kujifakhirisha, kujitukuza ni wapi? Msikitini. Na haya tayari tushayaona, tayari yashafanyika na bado yaendelea. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia la taqumu saatu hatta yakuna as'ada nnasi luka'u ibn luka'in, kiyama hakisimami mpaka wawe watu wenye maisha mazuri zaidi, watu wenye starehe zaidi katika maisha yao ni Luka ibn Luka, yule ambaye ni mkorofi na amezalikana na mzazi mkorofi, yule ambaye ni mwanaharamu na amezalikana na mzazi mwanaharamu, yule ambaye kwamba ni muovu na amezalikana na mzazi ambaye ni muovu, yule ambaye kwamba ni mchafu na amezalikana na mzazi ambaye ni mchafu. Ikifikia hawa wanaotoka waovu waovu hawa, yeye babake ndio wenye maisha mazuri mazuri. Mtume asema hiyo ni katika alama za kiyama, na amezitaja nyingi namna hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa hizi ambazo sisi twazitaja ni zile zinazoitwa Alamatu saati al-kubra, alama za kiyama zile kubwa. Na hizi alama za kiyama zimewekwa ili Muislamu apate kujiandaa na hicho kiyama. Lengo kubwa la kuwekwa hizi alama za kiyama, tupate kujiandaa nacho, isiwe kimetusimamia ghafla. Yule sahaba mmoja alipopita kwenye kikao, Mtume ameketi na masahaba wengine yuwazungumza nao, na ilhali Mtume yuwazungumza na yeye akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mata saa, kiyama ni lini? Mtume hakumjibu yule aliyeuliza, akaendelea na mazungumzo yake yale aliyokuwa akizungumza na wale masahaba wengine. Katika hao hao masahaba wengine kuna ambao walianza kunongonezana wakiambiana, Mtume hakumsikia. Wengine wakawa wanongonezana pia, waambiana amemsikia lakini hakupenda kile alichokisema, alikuwa yuko kwenye mazungumzo yake kwanza. Kwa hiyo Mtume kabla bado endelea kuzungumza, muulizaji yuko na masahaba wamesikia, wakawa wanazungumza wao kwa wao chini kwa chini. Mtume baada ya maneno yake yote aliyokuwa akizungumza na masahaba akauliza, yuko wapi yule aliyeuliza kuhusu kiyama? Yule bwana akasema, mimi hapa ya Rasulullah, niko mimi ndo nilouliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idha dhi'atil amana, uaminifu utakapoona umeondoka, sasa jua kwamba kiyama tayari. Uaminifu huo umepotea katika kila mahali. Mdogo hamwamini mkubwa, akipewa kitu akiambiwa hichi kitu tutampa mkubwa wako akuletee, haamini, asema nipeni mimi mwenyewe. Na mkubwa naye pia hamwamini nani? Hamwamini ule mdogo, akiambiwa tutampa mdogo wako, yeye pia yasema simwamini. Ukimtoa mtoto wako nyumbani wa kiume aende zake kwenye masomo akasome, huamini marafiki njiani, waweza wakamchukua wakampoteza. Ukimtoa mtoto wa kike pia aende akasome kwenye gari, huamini wenye magari. Pikipiki huamini hao wenye pikipiki. Kutembea barabarani huamini yoyote aweza mharibia masomo yake. Yaani imefikia mahali Mtume asema ukiona uaminifu hakuna. Ule sahaba akamuuliza Mtume tena akamwambia, kaifa idhaatuha, hunu uaminifu nitajua vipi kwamba umeondoka? Nikiona kitu gani mimi ndio nijue sasa hakuna tena uaminifu? Mtume akamwambia, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-saa, ukiona mambo wamepewa watu ambao sio wenyewe, jua kiyama tayari. Ukiona kitu wanaokijua ni hawa, waliopewa kukipeleka ni hawa, wakati hawa hawajui lolote, subiri kiyama. Mtume akamwambia uaminifu kuondoka ni pale unapoona mambo wapewa kuyapeleka watu ambao hawayajui wala hawayafahamu, jua kiyama tayari. Sasa Mtume alikuwa akitubainishia hizi alama za kiyama ili tupate kujiandaa nacho. Kiyama habari yake ni kubwa. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum inna zalzalata saati, tetemeko la kiyama ni jambo kubwa, usione ni kitu kidogo tu hivi hivi, chataka maandalizi. Kwa hiyo katika jumla ya alama za kiyama zile kubwa ambazo Mtume amezitaja ni hii ni tunaoita adaba, Kuje kutokee mnyama ambaye mnyama huyo atakuwa na haya ambayo tutayaeleza. Katika Suratun Namli aya ya 82 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa idha waqa'a alqawlu alayhim akhrajna lahum dabba. Ikifikia sasa kiyama kusimama, ikifikia sasa twataka tusimamishe kiyama, habari ya ardhi iishe, mambo ya watu kuendelea tena katika ulimwengu kwisha. Sasa ni watu kwenda kulipwa, wenye mema mema, wenye maovu maovu. Wakati huo ukiwa tayari, akhrajna lahum dabba, tutawatolea wao mnyama. Mwenyezi Mungu asema katika Suratun Naml. Kwa hiyo habari hii ni ya mnyama, si mtumi tu aloitaja, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ameitaja. Akhrajna lahum dabba, tutawatolea wao mnyama, min al-ardh, kutokamana na ardh, tukallimuhum, huyo mnyama atakuwa akiwazungumzisha wao. Na Mtume alisema mnyama huyu atatokeza katika wakati wa duha, kwa mida ya kuanzia saa 4 hapo hivyo, saa 3:30, huyo mnyama atatokea katika nyakati hizo za duha. Mwenyezi Mungu asema huyu mnyama akitokeza, tukallimuhum, awazungumzisha watu, azungumza kabisa na wewe, akuelezea kabisa maneno atakayokuwa akiyazungumza. Qur'ani yasema tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun. Mnyama atakuwa aelezea haya, jamani, watu ilikuwa miujiza ya Mungu wakikataa, lolote wanaloonyeshwa walikataa, kila kitu wanachoonyeshwa wapinga. Hakuna zaidi kupinga kwao kulikofikia mfano mkubwa. Hakuna zaidi ya mtume alipotoka safari ya Israi na Miaraji. Alipokuja wakamwambia mtume, tuelezee kuhusu misafara yetu, na mtume akawaeleza, nilipita mahali kadhaa nikakuta kuna msafara mwenye, kuna ngamia anapako, kuna ngamia alivunjika mguu, kuna ngamia alikuwa na maji lianwa. Hii misafara itaingia lini? Mtume akamwambia itaingia siku ya Jumatano, na watu wakaketi kuisubiri, na ikaingia siku hiyo, na wakauliza na wakajibiwa vile vile mtume alivyowaambia. Kuna aya zaidi ya hizo? Lakini baada ya hapo walisema nini? Mtume Muhammad ni mchawi, Mtume Muhammad ni mrongo, Mtume Muhammad. Kwa nini kila munapoonyeshwa aya za Mwenyezi Mungu mwazipinga? Wama ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin, haiwajilii wao aya yoyote miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu isipokuwa ile aya wanafanya nini? Wanaipinga, wanaikataa. Na ndio maana baadhi ya watu katika jamii zilizopita, Mwenyezi Mungu akituma mtume mmoja yakataliwa, aongeza wa pili, wengine akiongeza hata watatu. Mitume watatu wako mahali pamoja na bado watu hawataki, wakiwachinja mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote ni nini? Ni kwa sababu kila wanachoonyeshwa wakikataa. Sasa mnyama huyu atatokeza na ni katika wanyama wakubwa, atakuwa akiwaambia watu kwamba haya jamaa, mujue wenzenu walikuwa wakikataa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni mnyama atakayekuwa yazungumzisha watu. Hii ni katika Qur'an kuhusu habari ya mnyama huyu. Ama katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukianza na hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi, Al-Hakim pamoja na al-Imamu Ahmad, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amesema, takhruju dabba, atatoka mnyama huyu, mnyama atatoka, maaha khatamu Suleiman, Pamoja na huyu mnyama iko ile pete ya Nabii Suleiman alayhi salam, ambapo wenye kusema baadhi yao wanasema kwamba hiyo pete ilikuwa ni katika masdar ya nguvu za Nabii Suleiman. Vile viumbe vyote vilivyokuwa vikimtii, majini, binadamu, kila kiumbe nguvu kubwa alikuwa akiipata katika hiyo nini? Katika hiyo pete. Sasa huyu mnyama akija, hiyo pete ya Nabii Suleiman atakuwa anayo. Hadithi yasema wa aswa Musa, na pia ile fimbo ya Nabii Musa ambayo akiiangusha yageuka ya nini? Nyoka. Alipiga bahari, bahari ikagawanyika sehemu ngapi? Mbili. Huyo mnyama itakuwa anayo. Kwa hiyo atakuwa amebeba vitu viwili vikubwa katika vitu ambavyo mitume wa Mwenyezi Mungu alikuwa navyo, nayo ni pete ya Nabii Suleiman pamoja na fimbo ya Nabii Musa alayhi assalam. Sasa atakuwa amezishika vipi? Atakuwa amezibeba vipi? Atakuwa yuatembea nazo vipi? Allahu a'lam. Lakini haya ndiyo tulioelezwa na Mtume kwamba hiyo pete na fimbo atakuwa nazo. Anaendelea kusema Mtume kwamba pete hiyo ina kazi na fimbo hiyo ina kazi. Kazi zake, fatajlu wajha almu'min, atakuwa akiung'arisha, akiufanya ung'are uso wa mu'min kwa ile fimbo. Itakuwa ile fimbo akiitumia kama ni kumgusa nayo mtu kwenye uso au kama ni namna gani, lakini kwa kupitia hiyo fimbo itakuwa yuwaung'arisha uso wa mtu, mtu ambaye ni mu'min, lakini si kila mtu. Yule mu'min uso wake wang'ara kwa sababu ya ile nini? Ile fimbo. Watakhtimu anfa alkafir, katika riwaya watukhatimu anfa alkafir, atakuwa akiivunja, akiitia alama pua ya kafiri, akiitia alama bil khatam, kwa kutumia ile pete. Sasa ile pete ya Nabii Suleiman kazi yake itakuwa ni kumtia alama yule kafiri ama kumvunja yule kafiri pua yake. Kwa hiyo zinao kazi, watu itakuwa wajuana kabisa wakati huo. Sasa mtu akimwona mwenzake ajua kabisa yule ni mu'min, na yule mu'min akimwangalia yajua yule ni kafiri, kwa zile alama ambazo ametiwa na huyo mnyama. Anaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta inna ahla alkhiwan, mpaka itafikia mahali watu wanaokula meza moja, wameketi katika meza moja, chakula kimewekwa, la yajtamiun, wamekusanyikana pale, fayaqulu hadha ya mu'min wa yaqulu hadha ya kafir. Ndani ya meza moja watu wajuana, mu'min amwambia mu'min mwenzake mu'min, na ule amwambia mwenzake ya kafir. Manake kwenye nyuso tu watu tayari wajuana, mu'min salamu alaikum, kafiri, na wala mtu hakuonewa, ajijua yeye mimi kafiri, kwa sababu ya zile alama zilizotiwa na yule mnyama. Katika hadithi nyingine al-Imamu Ahmad, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, takhruju dabba, atatoka huyu mnyama, fatasimu nnasa ala kharatimihim, atawatia watu alama katika pua zao. Hii ni riwaya nyingine, hadithi nyingine. Atatia watu alama katika pua zao. Thumma yaghmuruna fikum, ama katika riwaya thumma yuammaruna fikum, Mwenyezi Mungu atawapa umri hao huyu mnyama, ataketi, ataishi, si kwamba ametokeza siku moja akapotea. Mtume asema thumma yuammaruna fikum. Wenye kufasiri maneno haya wanasema ai yadhalluna fikum wa baina adhhurikum wa yumaddu fi a'marihim, Mwenyezi Mungu atanyoosha umri wao, wataishi umri mrefu. Kwa hiyo itakuwa si kwamba ametokeza siku moja akatupitia, ya pili akapotea, ataishi na sisi. Na hapa riwaya zimekuja kwa jamu kwamba ya yuammaruna fikum, watapewa umri, ishara ya kwamba uko uwezekano ikawa ni mmoja na uko uwezekano akawa ni zaidi ya mmoja. Kwa hiyo wataishi umri wa kutosha, watu waishi bila uoga, bila wasiwasi, ni kitu watu wamekizoea, umri mrefu. Mtume asema hatta yashtari ar-rajulu al-ba'ir, mpaka itafikia mahali mtu atakwenda kununua ngamia. Fayuqal, ataulizwa, mimman ishtaraitahu, mimman ishtaraita, huu ngamia umemnunua kwa nani? Fayaqul, yule alionunua atajibu, ishtaraituhu min ahadi almukhattamin, huyu ninamnunua kwa mmoja katika wale waliotiwa alama kwenye pua zao, ambao wale makafiri. Namnunua kwa mmoja katika wale waliotiwa alama pua zao. Na mtu akiambiwa hivyo hashtuki, kwa sababu ni kitu chajulikana, ni jambo lipo, watu waishi nalo, na itakuwa likiendelea namna hiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika jumla ya alama za kiyama zile kubwa kabisa, Mtume ametaja kwamba kutakuja toka mnyama, na Qur'an pia imetaja jambo hilo. Mnyama huyo ni kupambanua kwamba hawa waumini na hawa nkina nani hawa? Hawa makafiri. Na hivyo ndivyo itakavyo kuwa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.